Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu kina mama, sasa tunaanza darasa letu hili na tukiwa kwenye kitabu hiki Mabadi'u Fiqhi Salati, mwanzo kabisa wa ufahamu wa swala. Watu wengi wanaswali licha ya wanawake, lakini kuswali hasa hatujajua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kwamba mtu anaweza akaswali hata miaka 60 na ikawa swala yake moja haijakubalika. Kisa na sababu hakamilishi rukuni na sujudi. Na wanawake wengi wanaposwali utaona hatari, utaona kichefuchefu, hawajui kuswali. Kwa hiyo tumeonelea kwanza tujifundishe na kuswali pia. Mambo ya ndoa tushajifundisha sana, Allahu alam, kila mmoja anajijua anavyofanya huko, lakini na swala ni muhimu. Kwa hiyo tunasema makanatu salati fi dini, nafasi ya swala katika dini ya mtu. Wewe si unasema ni Muislamu? Basi ifahamu nafasi ya swala, thamani ya swala ni ipi kwa upande wako kama ni Muislamu. Tunasema hivi: ata alislamu salata, umeipa Uislamu swala manzilatan kabira, nafasi kubwa sana. Wa min ahamiyatiha, na miongoni mwa umuhimu wa hiyo swala, annaha awwalu ibadatin, kwamba hiyo ndiyo ibada ya mwanzo kabisa, furilati ala almuslimina, iliyofaradhishwa juu ya Waislamu. Ukiulizwa ni ibada ipi ya mwanzo kabisa imefaradhishwa juu ya Waislamu, sema ni swala tano. Kama annaha, kama ilivyokuwa hakika hiyo swala, awwalu ibadati, ndiyo ibada ya mwanzo kabisa, yuhasabu alaiha alabdu, ambayo atahesabiwa juu ya hiyo mja, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Waqad furilat lailata almiraji, hakika imefaradhishwa swala usiku wa miraji. Huo tunaosikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa mbinguni kutoka Maka hadi Palestina kwanza, na Palestina Baitul Maqdis, akapandishwa mbinguni huko. Huko alikwenda kupewa zawadi ya swala tano. Makanatu salati fi dini, nafasi ya swala katika dini ya Muislamu. Ata alislamu salata, umeipa Uislamu swala manzilatan kabiratan, nafasi kubwa. Wa min ahamiyatiha, na miongoni mwa umuhimu wa hiyo swala, annaha awwalu ibadatin, kwamba hakika hiyo ni ibada ya mwanzo kabisa, furilat ala almuslimina, iliyofaradhishwa juu ya Waislamu. Kama annaha, kama ilivyokuwa hakika hiyo swala, awwalu ibadatin, ndiyo ibada ya mwanzo, yuhasabu alaiha alabdu, atakayohesabiwa juu ya hiyo mja, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Waqad furilat, na hakika imefaradhishwa hiyo swala, lailata almiraji, usiku wa miraji, yani aliyopandishwa mbinguni mtume huko. Moja miongoni mwa zawadi aliyopewa ni swala tano. Umefahamiana eh? Qala Anas ibn Malik, amesema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, furilati salatu, imefaradhishwa swala, ala nabii, kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, Lailata usriya bihi, siku aliyopelekwa Israeli hadi kupandishwa huko mbinguni, 50 salatan, zilifaradhishwa swala 50. Hizi swala tano tunazoziswali zilikuwa ni ngapi? Ni 50. Thumma nuqisat, kisha zikapunguzwa punguzwa, hata juilati khamsa, mpaka zikafanywa kuwa ni tano, kama ilivyo mashuhuri juu ya tukio lile ambalo Nabii Musa alayhi salam kamshauri mtume arudi tena akaombe, akamshauri tena akaombe, mpaka zikapunguzwa zikawa tano. Hizo tano mtu hajawahi kuinamisha uso wake hata siku moja. Zingelikuwa ni 50 ingelikuwaje? Thumma nudiya, kisha akalinganiwa mtume kwa kuambiwa, ya Muhammadu, ewe Muhammadi, innahu, hakika hali ilivyo, la yubaddalu alqawlu ladayya, halibadilishwi tamko kwangu mimi, nimekufaradhishia swala 50 50. Wa inna laka, na hakika una wewe, bihadhihi alkhamsi, kwa hizi swala tano kwa kila siku, 50, una swala ngapi? 50. Ina maana ikiwa mtu ni tariku swala haswali, ni kama kwamba kila siku anaziacha swala ngapi? Ni hatari kweli kweli kabisa. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Tumefahamiana vizuri hapo. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, na amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, inna awwala ma yuhasabu bihi alabdu, hakika jambo la mwanzo ambalo atahesabiwa kwa hilo mja, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, min amalihi, katika amali zake anazozifanya hapa duniani, salatuhu, ni swala yake. Sikiliza vizuri kabisa, inna awwala ma yuhasabu bihi alabdu, hakika jambo la mwanzo ambalo atahesabiwa kwa hilo mja, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, min amalihi, katika amali zake anazozifanya, salatuhu, ni swala yake. Fa in salahat, itakapokuwa ni nzuri ile swala, kaiswali vizuri, faqad aflaha, hakika mtu huyu amefaulu, wa anjaha, na amejiokoa. Amefaulu na amejiokoa, au ukitaka pia sema amefaulu na ameokoka, lakini sema hakika amefaulu na amejiokoa. Wa in fasadat, na ikiwa swala yake imeharibika, kaiswali ndivyo sivyo, kama zilivyo swala za wengi wanawake, lakini na wanaume pia, faqad khaba, huyo atakuwa amefedheheka, wa khasira, na amepata hasara mtu kama huyo. Hapa kwanza tuangalie, umeswali swala yako inachekiwa. Umeswali swala yako kwanza itachekiwa. Ikiwa iko vizuri, basi atakuwa mtu amefaulu na amejiokoa. Lakini itakapokuwa imeharibika, amefedheheka na amepata hasara. Unaonaje yule ambaye hajaswali kabisa? Wewe nenda pale wapi, bandarini, watu wanaenda Pemba ima Dar es Salaam, jipange foleni. Ukifika pale mlangoni unafanya nini? Unachekiwa au sio? Yawezekana pale utadanganya, una uwenyeji utapita, lakini ukifika kule mbele unachekiwa tiketi tena huna na hujulikani kiasi hicho, utaambiwa huyu ndiye mwizi. Tumefahamiana? Pita kwenye viwanja vya ndege au pita uwanja wa ndege airport kule, utake kusafiri, huna hata pasipoti, basi utawekwa kizuizini. Mimi siku moja nilikuwa nakwenda Kenya, katika kugonga pasipoti zile, kuna askari kule anapiga miguu kama hivi. Basi akaniona yule, akadhania labda sijaingia kule nimefanya ujanja, maana wapo watu pale pale hufanya ujanja, anapita bila pasipoti. Nikamwona askari anakuja kwa kasi zote, Pasipoti iko wapi? Amwambia hii. Akaicheki, mbona hujagonga? Nikamwambia nimegonga. Ah, bado, twende huku. Nikamwambia niende wapi? Sasa nimepita kule, twende. Akanipeleka kule. Akasema hii vipi huyu? Sema hiyo nishaiangalia, haina tatizo, ninayo. Sasa ningeliingizwa ndani Kenya mipakani. Je, unaonaje huna? Sasa mtu ameswali swala yake inakwenda kuangaliwa na kuna kupasi na kufeli. Unaonaje wewe ambaye hukuswali? Mungu wako Ramadhani hadi Ramadhani, Uislamu wako hautambulikani mpaka mfungo 6, pengine kwa kuwa kuna maulidi utamswalia Mtume siku hizo, tena baada ya hapo huswali tena. Wewe unadanganya wewe, tutaona hapo mbele wewe ni muongo, unamdanganya Mungu, unawadanganya Waislamu kujisemea ovyo kwamba wewe ni Muislamu. Sasa tumeona kwamba wa infasadati, na ikiwa ile swala itakuwa imeharibika, umeswali ndivyo sivyo, fakad khaba, huyu mtu atakuwa amefedheheka siku hiyo, wa khasira, na amepata hasara kubwa. Sasa Mtume anasema fa in intaqasa min faridhatihi shay'un, kitakapopunguka katika faradhi yake yule mja kitu chochote, ameswali lakini pana kasoro, qala Rabbu azza wa jalla, atasema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu, undhuru hal li abdi min tatawuin, atawaambia malaika, hal undhuru, hebu angalieni huko, hal li abdi min tatawuin, je, huyu mja wangu anazo ibada za suna? Alikuwa akiswali kablia na baadia huyu pengine, fayukammala biha, ili papate kukamilishwa kwa hizo suna, mantakasa min alfaridha, kilichopunguka katika faradhi hii ya swala. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalika, tena amali zake zote zilizobakia ziende mfumo huo. Ikiwa imepunguka funga, ziangaliwe suna zake. Hija imekuwa na kasoro, iangaliwe suna zake. Na kila unachokifanya kimepunguka, ziangaliwe suna zake. Leo watu wengi wanaswali hawana kablia wala baadia, pana nini cha kwenda kuangaliwa? Kwa hiyo tuifahamu vizuri hadithi hii ya mwanzo katika amali zitakazoangaliwa wewe unayesema ni Muislamu ni swala yako. Umebahatika ipo vizuri, wallahi utakuwa umefaulu na umeshajiokoa. Lakini kama swala itakuwa imeharibika, basi utakuwa wewe umefedheheka siku hiyo na umepata hasara kubwa. Lakini bado itakuwa hujaangamia. Mungu kwa rehma zake, yani huruma zake, baada ya kupungukiwa mja na ile amali yake, yani faradhi yake haikukamilia, Mungu ataambia malaika, kwanza angalieni, mwangalieni mja wangu huyu hana amali yote ya sunna katika hizi swala zake, ili ile sunna ikamilishiwe faradhi. Na siku zote ibada ambayo itakuwa ina sunna na wewe hujafanya sunna zake, basi hiyo itakuwa ina udhaifu mkubwa sana. Angalieni leo hapa darasani tulipo, kuta hizi zimekuwa ni nzuri kwa sababu baada ya kuweka tofali baadaye tumepiga plasta. Uzuri ungelizidi lau kama tungeliweka dari na tungeliweka rangi na madirisha tukatia vioo au kitu chengine, kuonyesha kwamba pasina kuwepo hayo basi hicho kitu kitakuwa kina kasoro. Kwa hiyo tukiswali tuswali vizuri na tuisomee hiyo swala, na ndiyo tukaamua kwa maksudi kwanza tujifundishe tena kuswali. Huenda ikawa huko tulikopitisha katika umri wetu umepita ovyo, huenda ikawa tulikuwa tunapatia, walillahi alhamdu, tutaendelea kupatia, lakini huenda ikawa tulikuwa tunakosea, basi tutajikosoa. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo ameipokea Imamu Tirmidhi. Kitakapopunguka katika faradhi zake kitu chochote, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu atasema kuambia malaika, angalieni kwa mja wangu huyu zile amali zake za suna, Ili papate kukamilishwa faradhi yake kupitia suna hizo, kisha amali zake nyingine zote zilizobakia ziende kwa hali hiyo hiyo. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalika, kisha ziende amali zake zilizobakia juu ya hali hiyo. Ikipungua faradhi iangaliwe nini? Sunna. Kwa hiyo watukufu wanafunzi, kina mama, kwa muda huu tutaweka hapo, na almuhimu tumesema maneno ya wazi. Kwanza, asili ya mlango wetu ulikuwa ni nafasi ya swala katika dini kama tulivyoona, lakini pia tumeona kwamba swala zilikuwa ni 50 hizi, lakini zimepunguzwa kidogo kidogo mpaka zikabakia 5 kwa thamani ya 50. Na pia tumeona miongoni mwa nafasi ya swala au muhimu kwamba swala hii ndiyo kama kapu, amali zako zote nyingine unazozifanya, basi kama swala hamuna, amali hizi zitakwenda kufeli wala hazitokusaidia wewe. Kama unavyoona, kama mwanadamu atakosa kichwa na ikawa kichwa kiko mbali, ataitwa nani tena? Si mayiti au ataitwa nani? Basi na umuhimu wa swala uko hivyo hivyo. Ikosekanapo swala kwenye Uislamu wa mtu ni mfano wa kukikosa kichwa kwenye kiwiliwili cha mwanadamu. Kitakachofuatilia hapo ni kwenda kuzikwa baadaye. Na wewe kama umefika mbele ya Mwenyezi Mungu huna swala hata kidogo, basi kinachotarajiwa wewe utakuwa ni kuni miongoni mwa kuni za motoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa ni watu wenye kudumisha swala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.